Lete kiongozi.
Tumejaliwa sana sisi Tanzania, bara wetu moja tumeshikilia, heri tujiulize Tanzania, mambo gani muhimu tumezingatia.
Ndugu zangu wa Tanzania, niwapongeze sana. Niwapongeze sana kwa kuweza kuungana na Scout kwa ajili ya kuwaenzi waasisi na kumwenzi hayati baba wa taifa Nyerere. Hongereni sana. Mwaka 1922 ndiyo mwaka ambao mimi nilizaliwa. Hapa hata mmoja hakuwepo. Wote ni hata mmoja hakuwepo. Hata vijana wangu hawa wote hata mmoja hakuwepo. Sasa sisi Wazanaki tuna kauli moja tunasema, wasema zikanyanja. Maana yake nyinyi nyote ni maji ya mto. Nataka mwelewe na dunia jua. Sasa leo serikali ya Mama Samia, binti yangu Samia, inafanya kazi vizuri sana. Pigeni makofi mama. Tunaposema tunaazimisha siku hii, tunakumbuka matendo mazuri ya wazalendo. Wazee wetu hao walipambana sana kuhakikisha uhuru wa taifa letu unasonga mbele. Sasa vijana nyinyi mtumie sana busara za wazee hawa, hata kidogo msije mkasubutu kujaribu kuharibu amani. Sasa siku moja niliwahi kusema wakati ule kijana mdogo sana, kijana wangu Idi Amin alisubutu kidogo, nikamwambia katika kauli ambayo niliwahi kusema, nilisema nia na uwezo wa kumpiga tunao na sababu ya kumtandika tunayo. Hivyo Watanzania tusonge mbele. Moja ya kauli ambayo nilisema. Sasa leo wazee hawa mmefanya jambo zuri sana kuweza kuwapa mahitaji ya msingi katika jamii. Nipongeze sana. Pongeze sana Chama cha Mapinduzi CCM ambao ndio wasimamizi wa ilani ya CCM. Na CCM inaelekeza katika ilani yake kuwatunza wazee na kuwajali. Sasa Samia Suluhu Hassan, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yeye anapambana kuhakikisha kwanza yuko kwenye mchakato wa kuweza kuwawezesha katika bima ya matibabu bure ambayo mama huyo anafanya hivyo. Makofi kwake Mama Samia. Lakini bado tunaona mheshimiwa mbunge wa jimbo la Tanga, binti yangu Yana Wangumi, anafanya kazi nzuri sana, nzuri sana kuhakikisha jimbo lake linakuwa salama. Bado ni waziri wa afya. Lakini bado tunaye mwenyekiti mchapakazi Ustadhi Rajabu, kijana wangu huyu anapambana, anatekeleza ilani ya CCM. CCM Tanga ameijenga imara kwa kutembelea miradi, kutatua kero za wananchi, miradi ya maendeleo. Makofi mengi sana kwake. Sasa jambo la msingi ni kuweza kuyaenzi yale mazuri katika taifa letu ambao viongozi wa hasisi waliweza kuyapambania katika swala zima la amani. Vijana sasa
Lakini usisahau kutaja ukombozi.
vijana, jambo la msingi sana kuendeleza amani. Sasa nasikia tu huko niliko. Hata binti yangu Mke wangu Mama Maria nilimweleza vijana hawa taifa hili lazima wafanye busara. Hatutaki kuwa na taifa ambalo halina nguvu, mambo ya ukatili, ndoa moja, jinsia moja, na hatutaki. Serikali ya Mama Samia haitaki mchezo, haitaki hata kidogo. Sijui mnanielewa. Sasa nipongeze sana shule ya msingi na walimu, viongozi wote wa Ukombozi kwa kuweza kuadhimisha jambo hili kwa hali kubwa na msingi. Viongozi hawa wameweza kutoa mchango mwingi sana katika kuhakikisha kwamba leo jiji la Tanga na mkoa wa Tanga wanaenzi matukufu ya hayati baba wa taifa. Na niseme tu kwamba leo Mwenge wa Uhuru unazima. Sasa sijui nitakumbuka na uzee wangu huu. Kule ni Manyara au Mara? Na Manyara. Mwenge unazima wa Uhuru. Sasa tuendelee kuenzi mwenge huu. Tuendelee kulaki mwenge na kuzingatia amani. Watoto hawa ni taifa la leo na kesho. Wazazi. Ombi langu kwa wazazi na maagizo kwa wazazi wa mkoa wa Tanga na jiji lake kuhakikisha ulinzi na usalama unazingatia sana ulawiti, ukatili wa kijinsia pamoja na ubakaji ni jambo ambalo linarudisha maendeleo ya nchi yetu. Sasa hatutoweza kukubali hata kidogo. Mama Samia hatakubali hata kidogo. Mama huyu rais wa wanyonge, mama huyu msikivu, mama huyu kipenzi cha Watanzania. Pigeni makofi mengi kwake. Sasa hata leo nitamwelekeza mama huyu msikivu kwamba sasa wazee hawa siku moja aje watembelee Tanga, awaone, awasalimu na wao wampe baraka zao. Lakini mimi leo natoa baraka zangu moja kwa moja kama baba yao. Sasa sitaki kuchukueni muda wenu mrefu kwa sababu najua mnayo mengi, mengi tu, mengi ya kufanya. Tuendelee kushikamana, tuendelee kupendana, kujenga nchi yetu, kujenga mkoa wa Tanga na maeneo mengi mbalimbali. Asanteni sana. Mungu awabariki, Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Tanga.
Sisi shule yetu ya Ukombozi ina utaratibu kila mwaka kuja hapa kwa wazee, kuwatembelea wazee. Na tunashukuru sana nani mkurugenzi wa jiji la Tanga upa ruksa hii, na pia vile vile tena tunashukuru sana wazazi kwa sapoti zao, kwa sababu wameleta vitu mbalimbali. Tumeweza kuleta sabuni, umeme, luku ya umeme na kadhalika. Na ni kwa nini tunafanya hivi? Kwa sababu mtoto mdogo ukimzoesha mapema kwamba ufahamu watu waasisi wa nchi yao inakuwa ni vizuri sana. Ndio maana tuko hapa na tutaendelea kuwepo kufanya hivi kila mwaka jinsi Mungu atavyotuwezesha.
Lakini lengo kuu ni kumwenzi muasisi wetu hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ambaye alikuwa ndio muasisi wa taifa letu, ambaye anatufanya mimi na wewe leo tunasimama hapa kwa marefu na mapana, pasi na kuhofia chochote, pasi na kuogopa lolote. Hakika pongezi zote anatakiwa apewe muasisi wetu. Lakini pia pongezi ziende kwa watu ambao waliandaa hichi kituo kwa lengo la kuwatunza bibi zetu na babu zetu ambao wamekuja hapa kwa njia tofauti tofauti, lakini kwa kuwa wanalelewa vyema ndio maana kituo hiki kinaendelea kuwa hai kila siku.
Walichotoa tunashukuru, na wazazi wao pamoja na walimu wao. Lakini tunasema hivi, walimu wasomeshe watoto kwa uangalifu. Tunasikia kwenye vyombo vya habari kwamba kuna walimu wengine wanawatendea wanafunzi vibaya na wengine wanashika nao wakifanya mapenzi. Kwa hivyo tunaombea hawa walimu waliopo mkoa wa Tanga wafundishe kwa uzuri, wajiangalie. Walio nyuma ya Nyerere, Nyerere ndio mwanzilishi wa kupata uhuru Tanzania, na amepata tabu kweli kuliko wao hivi sasa wanavyopata utawala. Kwa hivyo tunaomba jambo moja, wainzi maneno ya Mwalimu Nyerere Kambarage na wasiawache. Wakiawacha kwa kweli watapata tabu sana viongozi, na tunaomba viongozi wetu, muasisi wa Nyerere, wa Muinzi Nyerere, kwa tabia alizokuwa nazo Nyerere na waasisi aliowawachia.
Nitumie fursa hii kuwapongeza walezi wa kituo hiki cha kukubali ombi la kuja kuwaona siku ya leo.
Walimu wote waloweza kuandaa shughuli hii, shughuli ambayo ni ya kumwenzi baba muasisi wa taifa letu hayati Julius Kambarage Nyerere. Hakika nawapa hongera sana walimu. Pili, wazee wetu katika kituo hiki nisemeni hongera sana. Nimewakuta mkiwa mna tabasamu zuri na tabasamu jema, ni ishara kwamba Watanzania na Wanatanga kwa ujumla wanaendelea kutekeleza majukumu yao.